Ule ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo katika hali ya mchezo kuna mashindano, kuna ushindi wa aina mbili. Kuna kufunga na kufungwa. Kwa hiyo kama imetokea wewe umefungwa, itabidi upokee matokeo kwa mikono yote miwili. Hamna namna. Kikosi ni kizuri na tunatarajia mazuri kwenye mechi zingine zijazo. Hilo tu.
Kwamba pale mliteleza tu au tatizo nini?
Mistake tu.
Yaani umeona tatizo gani kwa?
Hamna tatizo. Kikosi kimekaa vizuri, tatizo hakuna. Ila tumewaiwa.
Of course kikosi chetu cha msimu huu na cha msimu uliopita, at least cha msimu huu kidogo kinaleta moyo, kinatia moyo. Kwa sababu lete manjia kwanza haya ndio tuendelee na
Una soda gani nzuri?
soda gani?
Hapa nipo na Coca Fanta.
Sasa wewe umekula mpaka unaagiza soda.
Eh? Coca?
Nipo na Coca na Fanta.
Coca Fanta aina gani?
Kuna Fanta orange, pineapple na passion.
Unge orange cha baridi lakini. Kama baridi hamna gepe pineapple.
Baridi hamna.
Ge pineapple.
Kwa nini? Wewe Masabta?
Ndio zimekuja sasa hivi jamani.
Ge pineapple basi.
Kwa nini soda za baridi hamna?
Soda za baridi ziko za baridi, sio baridi sana.
Eh. Haya.
Chakula.
Pineapple ano.
Aya.
Hivyo kwa hiyo kikosi chetu sisi kama wanasimba tumeridhishwa sana na namna timu inavyocheza, kwa sababu ukiangalia asilimia almost 80 ya wachezaji ambao wamecheza kwenye mechi ile ya Ngao ya Jamii ni wachezaji ambao ni wageni. Kwa hiyo ile the way alivyocheza ni kwamba ni kama tunajitafuta kuingia kwenye link, lakini wachezaji wana performance nzuri, wanaweza kulink vizuri, possessing nzuri. Yani timu inakupa matumaini ya mbeleni. Kama tumesema tunajenga timu, ni kweli tunajenga timu. Tumefungwa lakini hatujasononeka kwa sababu mpira tumecheza na tumefungwa na timu yenye ubora zaidi, timu ambayo imeunganika. Ukiangalia kikosi cha Yanga, sehemu ambazo zimebadilishwa ni sehemu almost kama mbili tu, wamechenjiwa Duke Abuya na Prince Dube pale mbele, lakini ukiangalia the whole team iko imekaa kwenye iko ni timu iliyochukua ubingwa, ni timu ambayo imeenda viral Champions League mwaka jana. Kwa hiyo kufungwa na Yanga goli moja ni huwezi kusema, huwezi kujilaumu kwa sababu umefungwa na timu nzuri na pia umecheza na kucheza mbele ya Yanga pia unapata moyo kwamba una timu nzuri, kwa sababu timu ambayo imeweza kuchukua kombe misimu mitatu mfululizo iko kwenye link kubwa na wako na confidence. Yani timu kwenye link kubwa ina confidence kubwa, kwa hiyo ni jambo la kawaida. Timu ni nzuri, tutegemee mazuri. Mimi ni mwana Simba kindakindaki na si mwana Simba tu, ni mwanachama.
Jina.
Timu iko vizuri. Naitwa MASOUD NDEVU, wengine mnapenda kuniita the finest.
Asante. Kama ukipewa nafasi ya kushauri pale katika kikosi chenu unaweza ukashauri nini hasa?
Kwa sasa nikisema nishauri nitakuwa kama nimekosea, kwa sababu nahitaji kuiona timu zaidi. Nahitaji kuiona timu zaidi, kuangalia sehemu gani itakuwa na mistake, sehemu gani itakuwa iko hivi na hivi, kwamba bwana, kama tulivyokuwa tunalalamika msimu uliopita kwamba bwana forward forward forward, lakini nimeona Dese Mukwala ameingia vizuri, anaweza kupress, ana uwezo wa kupiga, anaweza kuruka head up. Kwa hiyo ngoja tuone, baada ya hapo utakuja tena Set TV, utakuja kuniuliza kwamba nishauri nini kwenye klabu, nitakuwa na cha kushauri. Kwa sasa hivi ngoja kwanza timu icheze kabumbu.
Asante. Asante kwa muda wako.
Asante sana, karibu tena.
Ehe, kaka unasemaje? Kuna lolote?
Mimi sina mengi, tuipe timu muda. Mafanikio yatakuja. Hakuna kitu unachotakiwa kukitafuta ukakipata kwa siku moja. Lazima kipotee. Kwa hiyo toa nafasi, mazuri yatakuja.
Asante.